Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Tunachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea kushika hatamu kwa upande huo. Na mojawapo ya ambayo tunakusogezea ni juu ya kansela wa zamani wa Ujerumani Gerhard Schroeder. Anasema mataifa ya magharibi yanastahili kuketi katika meza mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin kwa ajili ya kuvimaliza vita nchini Ukraine. Katika mahojiano yake na shirika la habari la Ujerumani DPA, Schroeder anadai kwamba urafiki wake na Vladimir Putin unaweza kuchangia katika kuvimaliza vita hivyo. Uongozi wa chama chake cha Social Democratic Party umemtenga kutokana na hatua yake ya kutomkosoa Rais Putin kutokana na vita hivyo kufikia sasa. Kwingineko, jeshi la Ukraine linasema limezidungua droni 26 kati ya 28 zilizorushwa na Urusi usiku wa kuamkia leo. Jeshi hilo limeongeza kwamba droni hizo zilizotengenezwa nchini Iran zilidunguliwa katika maeneo ya mashariki, kusini na kusini mashariki mwa Ukraine. Gavana wa eneo hilo Zaporizhia amesema mwanamke mmoja amejeruhiwa. Vile vile, viongozi wa nchi za magharibi wanatazamia kuporomoka kwa jeshi la Ukraine kwani limeweza tu kupunguza kasi ya kusonga mbele kwa vikosi vya Urusi huku kukiwa na uhaba wa silaha na risasi, gazeti la Times linaandika. Katika tahariri yake iliyopewa jina la ni wakati wa kuzungumza juu ya kuanguka kwa Kiev, jarida hilo linasema kwamba kinyume na maoni ya watu wengi kwamba huu ni mzozo uliohifadhiwa wa kudumu na hakuna upande unaoweza kushinda faida kubwa mbele. Anasema inapingwa vikali na kuna hatari ya kweli ya vikosi vya Ukraine kurudishwa nyuma. Hii ndiyo hali mbaya ambayo sasa inafikiriwa na watunga sera wa nchi za magharibi, gazeti la Times linasema. Maendeleo ya Urusi bila shaka ingekuwa mabaya kwa Ukraine, pia ingekabili magharibi na kila aina ya changamoto kali. Gazeti hilo linasema matokeo ya kushindwa kwa sehemu au kamili yatakuwa mabaya kwa njia ambazo watu wa mataifa ya magharibi hawajaanza kuelewa. Lakini kuna tabia uvivu katika nchi za magharibi zenye starehe, mbali na mstari wa mbele wa Ulaya Mashariki na kusini mwa Ukraine, ya kufikiria matamanio na kutokuwa tayari kwa mshangao mbaya. Vile vile, Warsaw imeanzisha muungano wa drone za kivita ili kuimarisha uwezo wa wanajeshi wa Ukraine. Mkuu wa kamati ya fedha ya Rada Verkhovna Dani Getmantsev anasema muungano mwingine wa kijeshi wa washirika wa Ukraine umezinduliwa. Wakati huu ni muungano wa magari ya kivita ambao mkutano wao wa uzinduzi ulifanyika Warsaw. Ulianzishwa na Poland na Ujerumani na kwa sasa Uingereza, Sweden na Italia tayari wanashiriki katika kazi yake. Kulingana na yeye, malengo ya umoja huo yatakuwa ni kusambaza silaha na risasi kwa Kiev, vifaa vya ukarabati na matengenezo na kutoa mafunzo kwa wanajeshi na wafanyakazi wa kiufundi. Tangu siku za USSR, Urusi imekuwa ikimiliki hifadhi kubwa ya magari ya kivita ambayo ina maana kwamba wanahitaji kuimarisha eneo hili maradufu. Washirika wa Kiev wa magharibi mara kwa mara hutangaza kuundwa kwa miungano ambayo inashughulikia aina mbalimbali za usaidizi kwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na ahadi za kusambaza aina fulani za silaha hasa za anga na mizinga. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Bado tunaendelea kutizama kile ambacho kinashika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwingineko ni kwamba idadi kubwa ya wanajeshi wa Ukraine ni waraibu wa kamari, tatizo ambalo linavuja katika ari ya kijeshi. Mbunge Verkhovna Alexei Goncharenko anasema askari 9 kati ya 10 walio mstari wa mbele wana matatizo na kasino au kamari. Wanapoteza pesa alafu wanachukua mikopo. Huu ni mduara mbaya. Hili ni tatizo ambalo sasa hivi ni kuharibu ari ya kijeshi. Kwa kuongezea, Goncharenko anaamini kwamba utegemezi huu utasababisha matatizo katika siku zijazo, kwani mtumishi anapoondolewa jeshini atajikuta hawezi kukabiliana na majukumu ya maisha ya raia na kumfanya kuwa lengo bora kwa ulimwengu wa uhalifu. Amri ya jeshi la Ukraine inawahamasisha wakazi wa maeneo ya vijijini kwenda mbele ili kushiriki katika mapigano, wakati wakazi wa mjini kwa ujumla wanatafuta kukwepa utumishi wa kijeshi kwa kutoa hongo na kutoroka nje ya nchi. Kamanda pia alitaja kwamba wakati wa vita vitengo vingine vya Kiukraine vilivyowekwa karibu vilianza kurudi bila onyo, ambayo ilikuwa dhahiri kutoka kwenye mawasiliano radio. Mpiganaji wa jeshi la Kiukraine aliyefungwa alijisalimisha kwa hiari kwa vikosi vya Urusi, anasema. Vile vile, vituo vya makazi ya muda vimechukua watu 32,000 waliohamishwa kutoka Donbas na Novorossiya tangu Februari 2022. Oleg Manilo, mkuu wa ulinzi wa raia katika wizara ya dharura ya Urusi, anasema Wakimbizi wanaoishi kwenye vituo vya makazi ya muda wanaweza kupata huduma za afya, huku kila mmoja wao akiwa ameomba msaada wa kimatibabu mara 4 hadi 5 baada ya kukaa kwao. Kila aliyehamishwa pia ameomba usaidizi wa kisaikolojia angalau mara moja. Watoto wote wanaokaa kwenye vituo vya makazi ya muda wana fursa ya kuhudhuria shule za chekechea na shule nyinginezo. Kando na hayo, wanariadha na makocha 370 wa sasa kwa sasa wanafanya mazoezi nchini Urusi katika michezo yao, Manuilo aliongeza. Tukienda kwenye uwanja wa kivita ambako huko mambo yanaendelea kushika kasi, ni kwamba vikosi vya jeshi la Ukraine vimefanya shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye kituo cha miundombinu katika eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod. Governor Vyacheslav Gladkov anasema wilaya ya mjini Yakovlevsky iliyoko kaskazini magharibi mwa jiji la Belgorod haishiriki mpaka na mkoa wa Kharkov wa Ukraine. Tukiendelea kusalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, Urusi imechukua hatua kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi kwa sababu vikosi vya jeshi vya Ukraine vinakabiliwa na uhaba wa wafanyakazi na silaha, gazeti la Financial Times linaandika. Kulingana na wataalamu wa kijeshi na askari wa Kiukraine, ulinzi wa muda mrefu wa Artemovsk unaoitwa Bakhmut nchini Ukraine ulipoteza rasilimali muhimu kabla mashambulizi yake ya majira ya joto ya 2023 ambayo hayakufanikiwa. Gazeti la Financial Times linadai kwamba vikosi vya Urusi havifagii katika uwanja wa vita kama walivyofanya mnamo Februari 2022, lakini vinapata mafanikio madogo na ya uthabiti kusini na mashariki mwa Ukraine. Vile vile inaelezwa kwamba kauli za kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kuhusiana na uwezekano wa kuwepo kwa amani nchini Ukraine hazibadilishi mkondo wa Ulaya wa kujihusisha zaidi na zaidi katika mzozo huo. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov ameviambia vyombo vya habari. Taarifa hizi hazibadilishi kiini cha kile kinachotokea Ujerumani tayari inahusika kabisa kwenye mzozo, msemaji huyo alisema. Peskov anabainisha kuwa kulikuwa na maoni tofauti katika Umoja wa Ulaya ikiwa ni muhimu kuongeza kiwango cha ushiriki kwenye mzozo wa Ukraine. Pia alisisitiza kuwa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatangaza misimamo mikali zaidi barani Ulaya kuhusiana na wazo la kupeleka wanajeshi Ukraine. Hapo awali alipoulizwa kuhusu uwezekano wa mazungumzo ya amani kuhusu Ukraine, Scholz alisema kuwa nchi kadhaa ikiwa ni pamoja na Ukraine kwa sasa zinajadili katika ngazi ya washauri wa usalama ni kitu gani kitakachosababisha mchakato wa amani kinaweza kuonekana. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.